Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niwe mchangiaji wa kwanza kabisa katika hotuba aliyoitoa ndugu yangu Mheshimiwa Bashungwa. Awali ya yote nataka niseme kwamba naunga mkono 100% hotuba hii na nataka nimpongeze kwa kazi nzuri, hotuba nzuri na wasaidizi wake wote. Mheshimiwa, mimi nataka nichangie katika maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza ni uendeshaji wa mpira wa miguu katika nchi hii, na eneo la pili nataka nizungumzie kuhusu timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu. Na mazungumzo haya yanaanzisha kutoka kwenye page namba 46 ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri, endeshwa kwa mujibu wa taratibu za utawala bora, kufuata kanuni zao, na vile vile kuhakikisha kwamba michezo inaleta tija na kuleta maendeleo. Na kutokana na hili Mheshimiwa, nitaka nizungumze kwanza upande wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu Mheshimiwa ndio mchezo unaopendwa sana katika Tanzania. Kutokana na hali hiyo, mpira wa miguu umekuwa ni ajira, umekuwa ni biashara, lakini vile vile imekuwa ni maeneo ambapo watu wanapata burudani na kuwaliwaza wale ambao wanapata matatizo ya aina fulani na kwa fulani. Sasa kwa bahati mbaya sana uendeshaji wa michezo hii umekuwa uendeshaji hauridhishi, wadau wanalalamika, na utakuta mambo mengine ambayo yanatufanya tulalamike wala hayana sababu ya kulalamika. Kwa mfano, unakwendaje kubadilisha ratiba ya mchezo mzito kabisa, mchezo ambao watu wamewekeza kwa hali na mali kwenye furaha zao, wengine mwisho wa siku naambiwa, Mheshimiwa Spika, kuna watu walichungulia katika darubini zao wakaona wanakwenda kupigwa mabao, basi wakaenda kufanya mipango ya kuweza kuupeleka mbele mpira ule. Sasa tarehe mpya inakuja, tuone watasogeza tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, viongozi wa klabu wameovyo kabisa. Hakuna standard. Leo huyu akifanya makosa yale yale anapona, mwingine akifanya makosa yale yale anaadhibiwa kesho yake na adhabu za kutisha kabisa. Ukienda mbali zaidi unakuta hata waamuzi wameathirika nao, wamejiingiza katika mambo kama hayo. Wanafanya mambo ya upendeleo wa dhahiri uwanjani, mapenzi yao wakijua kwamba watafungiwa mechi moja au mbili, alafu wanarudi tena uwanjani. Mambo kama haya yanaleta tabu, na kwa hali hiyo utakuta malalamiko yanapelekwa TFF leo, kesho yanapatiwa majibu, mengine yanakaa miezi miwili mpaka miezi 7. Standard iko wapi? Na hapa napata mashaka Mheshimiwa Spika, kwamba ndani ya chama chetu kile au federation hakuna uadilifu hata siku moja, na yanapeleka mpaka mwisho, yanafikia very personal. Mnakutana katika sherehe, kwa mfano kama juzi kulikuwa na sherehe ya First Division, watu wanapeana mikono, sijui ni jana, sijui watu wanapeana mikono, wengine wanakataa kutoa mikono. Wanatuonyesha nini? Kwa sababu tu ya mapenzi yao. Mpira wa miguu umekuwa tainted vibaya sana, Mheshimiwa Waziri, ili uweze kutuletea matumaini yanayotarajiwa. Na haya mambo yanayofanyika sasa hivi yanaathiri vile vile timu yetu ya taifa. Timu ya taifa ya Tanzania haina matumaini, haina matumaini kabisa. Utafikiri timu ya Uingereza bwana. Uingereza ndio nchi za kwanza duniani ambazo zimewahi kucheza international competition. Mwaka 1872 wakicheza na Scotland wakatoka 0-0. Hebu fikiri timu kama hiyo imeshiriki na kupata ubingwa wa World Cup mara moja katika miaka yake yote, walipata mwaka 1966. Lakini wana timu nzuri sana. Timu zao za binafsi zile moja moja, kina Chelsea, kina Manchester United, kina City, wanacheza mpira mzuri sana. Kwa sababu gani? Wao wameamua kucommercialize ligi yao. Ligi yao ni nzuri sana katika dunia, wachezaji wote wazuri wanakimbilia kule, lakini timu yao ya taifa haionyeshi ule ukali wa ligi yao.
So it is the opposite. Inavyotakiwa ligi ya nchini kwako, hasa Premier League, ndio iakisi timu yako ya taifa. Sisi timu zetu ziko kali, zina ligi yake inaanza kuendelea kuwa vizuri zaidi. Lakini where is local talent? Iko wapi local talent? Tunaletewa wachezaji wengi wa nje, timu zetu zinafanikiwa, lakini zinafanikiwa kwa sababu ya wachezaji sana wa timu za nje ambao pia nao ni wa mashaka. Kwa nini wa mashaka? Wewe ukiangalia, naomba nitaje baadhi ya timu. Ukiangalia pale kwetu Young Africans kwa mfano, tunao wachezaji wa nje wengi tu, lakini hawaisaidii Young Africans mpaka ingie kina Kaseke na kina nani ndio watuletee magoli. Simba Sports Club wachezaji lukuki wamo mle ndani, sijui wachezaji 7 mpaka 8 kwa timu moja wanaocheza uwanjani, akiingia Boko ndo analeta maneno. Sasa Mheshimiwa Spika, pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba ili tuweze kupiga hatua, ningependa intervention ya serikali kwa maagizo kwa TFF kwamba bwana, sasa ni wakati wa kuangalia swala zima la wachezaji wa nje na jinsi gani ligi zetu zinaweza zikaibua local talents na timu yetu ya taifa iweze ikasimama. Bila wachezaji wa ndani kupata nafasi za kutosha wakacheza katika timu zao, tusahau kupata mafanikio katika timu ya taifa. Mheshimiwa Spika, mpira wa miguu kama nilivyosema ni mpira ambao ni mchezo ambao unaotegemewa sana. Sasa kama utakuwa na Premier League ambayo haiakisi mafanikio ya timu ya taifa, tutaendelea kubakia kama England. Sisi tumeshiriki mashindano ya ubingwa wa nchi huru za Afrika nafikiri mara mbili, Nigeria na juzi hapa Misri. Lakini kote huko hatujapiga hatua. Kwa sababu gani? Hata uchaguzi wetu wa makocha akija hapa akikaa miezi 6 akishatimuliwa tayari. Continuity unaipata wapi, Mheshimiwa Waziri? Watu wanatakiwa kustahamili, na hiyo imeathiri mpaka kwenye klabu zetu sisi za mjini humo. Young Africans sijui katika msimu huu wameondoa makocha wangapi? Hata wakocha wazuri huwezi ukamjua kama huyu mzuri, kwa sababu ndani ya miezi 3 hata hajapoteza mechi, nakumbuka ameondolewa. Ukija Simba Sports Club nako ni hivyo hivyo, ukienda kwenye klabu nyingine ndogo ndogo ni hivyo hivyo. Hebu Watanzania tuwe na tabia ya kustahamili tunapowapa makocha timu zetu kutulelea, na hili nalitaka sana kwenye upande wa timu ya taifa, Mheshimiwa Waziri, kwamba timu ya taifa muisaidie, na katika kuisaidia sio kuwapa pesa tu, wapeni maelekezo yanayofaa. Na najua serikali haitakiwi iingilie masuala ya mpira, lakini jina la Tanzania ndilo linalotumika. Tukifanya vibaya, nchi yetu kama nchi ndio inakuwa inapata ratings mbovu. Tusikubali Tanzania ipate ratings mbovu kwa sababu ya viongozi ambao hawajitambui. Hawa viongozi wasiojitambua wanaopewa mamlaka ya kuongoza TFF, Mheshimiwa Waziri, wawekeeni taratibu ngumu sana, ili hata kupima uadilifu wao kwa timu zetu za taifa, kupima uadilifu wao kwa Tanzania uwe ni moja ya vigezo vya kupata viongozi wa namna hiyo. Sio tu kura, msiangalie sana swala la kura. Kama mtu tunamuona akienda kwenye kupigiwa kura atashinda, muondoeni. Mbona wangapi wamekatwa katwa katika nafasi chungu mzima? Kwani kuna lazima wawe ni wao wao tu? Mheshimiwa Waziri, naomba nikuunge mkono katika mipango yako ambayo umeizungumza. Ya mwisho, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana, kushukuru sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika Ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.